Kocha wa klabu ya Manchester City na kocha ambaye watu wengi wanaamini huyu ndiye kocha bora wa dunia, kwa maana Pep Guardiola, yeye kwenye moja ya interview aliwahi kusema ya kuwa siku akishinda katika mchezo, basi kama sio viatu, suruali ama nguo ya juu ambayo ameivaa huwa anairudia kwenye mchezo ujao, kwa sababu anaamini nguo hiyo ina bahati. Sasa tunajiuliza, kile kipindi ambacho alikuwa akishinda back to back, alikuwa habadilishi nguo ama alikuwa anafanya kauka ni kuvae kama vile ambavyo sisi tunafanya? Lakini hapa nataka nikujuze maajabu makubwa ambayo yametokea katika jezi ya klabu ya Simba Sports. Pengine labda unaweza ukajiuliza ni maajabu gani hao, au pengine labda unaweza ukawa unajua lakini umesahau. Basi mimi nakukumbusha ama nakujuza kama hujui. Hii ni Off Pitch TV nami naitwa Yusuf Katalambula, nipo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo, na leo hii nipo na hili ambalo linaihusu klabu ya Simba na maajabu makubwa ya jezi zao ambazo wametumia kwa msimu huu. Hivi unafahamu rekodi mbili tamu za Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho msimu huu mpaka hivi sasa? Ya kwanza, maajabu ya jezi. Simba imetumia jezi za rangi mbili tu katika michezo yote 12 waliocheza mpaka hivi sasa, kuanzia hatua ya awali, jezi nyekundu na jezi nyeupe. Hizi ndizo jezi ambazo wametumia klabu ya Simba. Maajabu yake sasa, Simba ilifuzu kutoka hatua ya awali dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenda hatua ya makundi wakitumia jezi nyekundu. Lakini Simba ilifuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali dhidi ya FC Bravos de Maquis ya nchini Angola wakiwa wamevaa jezi nyeupe. Wametoka kufuzu na jezi nyekundu, wamekuja kufuzu wakiwa na jezi nyeupe. Lakini Simba ilifuzu kutoka robo finali kwenda nusu finali dhidi ya Al Masry Sports Club wakiwa na jezi nyekundu katika dimba la Benjamin Mkapa. Wamerudi tena kwenye jezi nyekundu. Simba wakafuzu kutoka nusu fainali kwenda fainali dhidi ya Stellenbosch FC wakiwa wamevaa jezi nyeupe. Kituo kinachofuata ni jezi nyekundu katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya RS Berkane. Unajua nini ambacho kitatokea? Wamefuzu kwa nyekundu, wakaja kwa nyeupe, wakaenda kwa nyekundu, wakaja kwa nyeupe, na mchezo wao mwisho wa fainali wanamaliza wakiwa na jezi nyekundu kwa sababu ndio jezi ya nyumbani. Je, watabeba kombe? Hili ndilo ambalo watu wengi wanajiuliza, pengine labda linaweza likatokea. Lakini maajabu ya pili ni kwamba maajabu ya nyumbani na ugenini pia. Hapa kuna jambo ambalo pia wamelifanya Simba, pengine labda anatembea kwenye script. Simba ilifuzu kutoka hatua ya awali kwenda makundi ikiwa nyumbani dhidi ya Ahli Tripoli. Lakini Simba ilifuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo fainali wakiwa uwanja wa ugenini dhidi ya FC Bravos de Maquis pale nchini Angola. Kwa wamefuzu nyumbani wakaenda kufuzu ugenini. Lakini Simba ilifuzu kutoka robo fainali kwenda nusu fainali katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Al Masry. Nadhani unakumbuka hapo. Na Simba hao hao wakafuzu kutoka nusu fainali kwenda fainali katika uwanja wa ugenini dhidi ya Stellenbosch wakiwa ugenini. Mchezo wa mwisho Simba wanamaliza wakiwa nyumbani dhidi ya RS Berkane katika hatua ya fainali. Je, nini ambacho kitatokea? Tusubiri na tuone, lakini haya ni maajabu ambayo huwa yanatokeaga kwenye soka. Pengine labda nikujuze maajabu mengine ambayo yanatokea huko duniani. Kuna maajabu ambayo ikitokea papa, kwa maana viongozi wa watu wenye imani ya dini ya Kikristo akifariki, basi bingwa wa michuano ya Champions League anachukua Mwingereza. Mwingereza ambaye amebaki hivi sasa ni Arsenal the Gunners. Lakini pia fainali yoyote ya Champions League ikichezwa Munich, basi bingwa ambaye anachukua ni yule mgeni ambaye hajawahi kuchukua. Alifanya hivyo Chelsea, alifanya hivyo Nottingham Forest. Je, safari hii yupo Arsenal, yupo Paris Saint-Germain ambao hawajawahi kuchukua. Je, watachukua? Haya ni maajabu ambayo huwa yanatokea ulimwenguni kote katika ulimwengu wetu sisi wa soka ambao wengi tunajua hivi ndivyo ambavyo inatokea. Je, nini ambacho kitajua? Mimi na wewe tunasubiri na kuona, lakini kubwa zaidi subscribe Off Pitch TV yapate yale mengi ya kimichezo. Bye bye.